Mchezo ambao nataka tuonyeshe nguvu yetu yote, yote na nini tumedhamiria kufanya tunapokuwa home. Tutakutana na KMC pale Dar es Salaam inshallah.
Mchezo umekuwa mgumu ALLY Kamwe, kwa hiyo hebu poza na maji ya posa.
Sasa umetoa wapi ashe?
Hujui kama
Mtoto kuna muda dakika mwisho mwisho alipiga kichwa, watu walinichanganya.
poza
Boka man of the match.
Boka ametaka kumaliza
Unamwandikaga sana afu leo
Yule
uwanja eh?
kachukua tuzo.
mtoto apiga kichwa mpira, angatuua yule mtoto yule.
Eh?
Eh? Nasemaga Boka viwanja havimtoshi, ila kama hiki amekitendea haki.
Soko ile si kikubwa hicho leo. Amejitahidi leo alhamdulillah. Yule mtoto mwingine anaitwa nani yule?
Kachukua na tuzo.
Shadrack.
Yule pia kile kichwa kapita kwenye mstari kamwekea Diarra kwa nyuma huko. Mtoto yule.
Sio Joshua. Joshua anaongoza kwa Joshua Ibrahim.
Joshua Ibrahim. Joshua Ibrahim ameanza vizuri,
Mtoto ana adabu kabisa yule. Dakika 89 katuvizia mwishoni.
anataka kutia aibu.
Bado tena Dar es Salaam ndugu zanguni.
Anza.
Inshallah.
Unaweza ukawapa nafasi ya kwamba wanaweza kama ni mabingwa watetezi na wakatetea taji hilo, kutokana pia na aina ya washindani ambao of course wanashindana nao. Kwa hiyo mimi nawapa nafasi Yanga kwamba wana nafasi kubwa zaidi ya kuendelea kufanya vizuri zaidi kwenye mechi ambazo zinafuata. Kwa hiyo kwa sasa mapema sana kumjaji Yanga kwamba kunaweza kaa kuna anguko ambayo inafuata.
Ya mwisho Ibrahim Mpogole, dakika za mwisho Gamondi tumeona ana opt kutumia wachezaji wote ambao wana asili ya kujilinda. Andabwile alikuwa ndani, Mudathir Yahya, wachezaji wengi sana. Gamondi huyu ambaye tumemzoea mara nyingi akiwa ana attack, leo aliona nini zile dakika za jioni?
Yeah, mwishoni Yanga kidogo alikuwa na shida pia kwenye kucreate nafasi. Walipoteza sana pasi. Ukizingatia pia makocha walio wengi ikishaanza kufika dakika 75 mpaka 80 huwa haoni umuhimu. Kama unaongoza una faida ya goli moja, kwa nini usilinde kile kilichopo na ukapoteza chote? Kwa hiyo hata sabu ambazo akina Mudathir kuingia, akina Azizi Andabwile kuingia, niliona kuna kitu ambacho anajaribu kuweza kukitafuta, bora kulinda hata ile goli moja ambalo ulionao upate alama tatu. Wachezaji uchovu, fatiki tunazungumzia kwa wakati mwingine, wakipata mapumziko mnaweza mkagaini nguvu kubwa zaidi kwenye mechi ambazo zinazofuata. Kwa hiyo nilimuelewa mwalimu kwa nini aliamua kuanza kuwatoa baadhi ya wachezaji ambao wana mentality ya kushambulia na kuanza kujilinda zaidi kwa wakati ule, japokuwa waliruhusu mashambulizi, manake alikuwa huru pia KenGold. Kwenye dakika 15 za mwisho KenGold alikuwa bora, na kama wangetengeneza pressing ile, that means kwamba tungeona hata na wenyewe wamepata goli. Nafikiri kuna shambulizi moja ambalo lilifanyika kwa wakati ule, kila mmoja alishika kichwa akiona kama mpira labda ulivuka, lakini ukiangalia ni kwenye kikanuni uweze kusema goli mpira ambao haujavuka 100%. Kwa hiyo ukitizama pressing ambayo alifanya KenGold dakika za mwisho ni kutokana na Yanga wenyewe pia waliamua kuweza kurudi nyuma, lakini Yanga akifanyia pressing, na huwezi kuzungumzia Yanga bila kuzungumzia swala la pressing. Wamekuwa the best sana uwanjani. Kwa hiyo Gamondi sababu ambazo alizifanya na kwenda kujilinda ilikuwa ni kulinda kile ambacho wameshakipata kutoka kipindi cha kwanza kwenye dakika 15 za kwanza.
Shukrani sana Ibrahim.
Okay, shukrani.